Ni saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Ujambo, leo ikiwa ni Jumanne ya Septemba 15 mwaka 2020. Mimi ni Leonard Mubali, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi, Marekani imezuia uingizwaji wa bidhaa mbalimbali kutoka katika jimbo la Xinjiang nchini China. Sherehe za siku ya kuhifadhi mto Mara ambazo hufanyika kila mwaka hii leo kwa mara ya 9 zinafanyika katika kaunti ya Narok na Bomet nchini Kenya. Nini maana ya siku hiyo?
Tunasherekea Mara Day ili kukumbuka siku ambao tunasherekea uhusiano yetu na Tanzania pia na nchi zingine za East Africa, kwa sisi kuhifadhi sana mambo ya wanyama.
Wakati wagombea wa vyama vya kisiasa visiwani Zanzibar wakiwa wameendelea kunadi sera zao, baadhi ya raia wametaka wanasiasa hao kunadi sera za uchumi zenye uhalisia na zinazotekelezeka.
Jina langu Ismail Mohamed Musa Chileo. Kwa hali ya saizi wanasiasa wanakuwa wengi ni propaganda. Mwendelezo uliokuwepo sasa hivi ni mwendelezo mzuri kwa uchumi. Hapa hapa tuendeleze na mambo mengine yatafuata.
Naam, na kwanza ni muhtasari wa habari za dunia na Phyllis Mwatee.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo, Rais Trump amekataa kutambua jukumu la mabadiliko ya tabia nchi katika mioto ya misitu inayoendelea maeneo ya magharibi mwa Marekani. Katika ziara yake eneo la California, Trump amelaumu usimamizi duni wa misitu kama chanzo cha mioto hiyo. Hapo awali, mgombea urais wa chama cha Democrat Joe Biden alimuita Bwana Trump kuwa mchomaji wa mazingira ambaye kutochukua hatua kwake kunazidi kuchangia majanga asili. Marekani imeweka vizuizi vya visa kwa watu kadhaa nchini Nigeria wanaotuhumiwa kuhujumu kanuni za kidemokrasia kabla ya uchaguzi katika majimbo ya Edo na Ondo. Idara ya serikali imesema watu hao ambao hawajatajwa majina waliendesha shughuli zao bila kutojali maswala ya raia wa Nigeria. Bunge la Uingereza limetoa idhini ya awali kwa sheria ambayo itaipa serikali mamlaka ya kupuuza sehemu ya maelewano ya mpango wa Brexit yaliyokubaliwa na Jumuiya ya Ulaya. Mswada huo wa soko la ndani umepitishwa na wabunge wengi baada ya kusomwa kwa mara ya kwanza. Serikali ya muungano wa mrengo wa kushoto ya Uhispania inatarajiwa kuzindua sheria iliyoundwa kushughulikia utawala wa udikteta wa Francisco Franco ambaye alitawala Uhispania kwa miaka 36 baada ya kushinda vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1939. Sheria hiyo inanuia kutambua maelfu ya wahasiriwa waliozikwa katika makaburi ambayo hayana alama kote Uhispania. Na polisi huko Panama wanasema wamepata kaburi la watu wengi ambalo wanaamini lina mabaki ya watu waliouawa na dhehebu la kidini. Ofisi ya mwendesha mashtaka imesema mabaki ya mifupa yanaondolewa kutoka kwa eneo hilo la mkoa wa asili wa Ngube Bugle magharibi mwa Panama. Mnamo Januari, kaburi lenye miili 7 lilipatikana karibu na eneo hilo na waathiriwa walisemekana kuwa kutoka kwa dhehebu la kidini linaloaminika kuwa lilikuwa likiwatoa watu hao mapepo. Mapema wiki hii, anayedaiwa kuwa kiongozi wa dhehebu hilo alikamatwa pamoja na watu wengine watano. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Phyllis Mwatee. Tunasikika kupitia FM radio wa shirika, pia katika internet bbcswahili.com. Nchini Tanzania tutegee sikio kupitia Abood FM na Radio Kwizera FM. Huko Uganda kupitia Nile FM na nchini Kenya ni Mwanedu FM. Mimi ni Leonard Mubali. Tuanze kuangazia taarifa tulizonazo ambapo kama ulivyosikia katika taarifa ya habari tunaanzia huko nchini Marekani ambapo Marekani imezuia uingizwaji wa bidhaa mbalimbali kama vile nguo na vifaa vya kompyuta kutoka jimbo la Xinjiang nchini China. Hatua hii inakuja baada ya utawala wa Rais Donald Trump kuishinikiza China juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa watu wa jamii ya Kiislamu wa kabila la Uighuri katika jimbo hilo. Marekani inasema Xinjiang imekuwa ikilitumia kabila hilo katika kazi ngumu pamoja na kazi za kifungoni. Peter Mfalila na maelezo zaidi.
China inaaminika kuwashikilia zaidi ya watu milioni 1 kutoka kabila la Uyghur kwenye jimbo la Xinjiang kwa sababu za kiusalama. Hata hivyo, imekuwa ikisisitiza kwamba hatua hii ni katika kuelimisha, kuwatafutia kazi na kuwapatia mazingira bora ya kukabiliana na maisha ya kawaida. Washington na Beijing mara kwa mara zimehitilafiana waziwazi, huku Marekani ikisema China ni mkiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Marekani inasema hatua iliyoichukua inatuma ujumbe kwa jumuiya ya kimataifa kutoshirikiana na eneo hilo la Uchina mpaka pale nchi hiyo itakapobadili mitazamo yake juu ya kabila la Uyghur. Hatua hii ya Marekani tayari imeungwa mkono na washirika wake wakubwa kibiashara. China inazalisha takriban asilimia 20 ya pamba duniani, huku kiasi kikubwa kikitoka katika jimbo la Xinjiang lililowekewa vikwazo na Marekani. Jimbo hilo pia ni chanzo cha bidhaa mbalimbali zinazotumika katika viwanda nchini China na duniani kwa ujumla. Mwezi huu kampuni kubwa ya utengenezaji filamu nchini Marekani ya Disney ilijikuta katika wakati mgumu baada ya kurekodi baadhi ya sehemu za filamu yake katika jimbo la Xinjiang. Wakati huo huo, balozi wa Marekani nchini China Terry Branstad amejiuzulu baada ya kuhudumu kwa miaka 5 nchini humo. Bado haijatajwa sababu ya wazi ya kujiuzulu kwa Branstad, ambaye aliwahi kuwa gavana wa jimbo la Iowa, akitajwa kuwa ndiye alihudumu kwa muda mrefu katika historia za magavana nchini humo.
Taarifa yake Peter Mfalila. Sherehe za siku ya kuhifadhi mto Mara ambazo hufanyika kila mwaka na sasa ikiwa ni mara ya 9 tangu kuanza kusherehekea siku hii, leo zinafanyika katika kaunti ya Narok na Bomet nchini Kenya. Ujumbe mkuu mwaka huu ikiwa ni uhifadhi wa ikolojia ya Mara, mafanikio yetu ya pamoja. Mto Mara ndicho kivuko cha wanyama aina ya nyumbu kati ya taifa la Kenya na Tanzania, na ndiyo sababu kuu ya sherehe hizi kufanyika katika mataifa haya mawili. Sherehe za mwaka huu zilifanyika Tanzania awali na sasa zinafanyika kwa mara nyingine Kenya kutokana na uwepo wa virusi vya korona. Awali nimezungumza kwa njia ya simu na David Ole Sankok ambaye ni mbunge mteule na mkazi wa Narok, na kwanza nimemuuliza umuhimu wa kusherehekea Mara Day.
Tunasherekea Mara Day ili kukumbuka siku ambao tunasherekea uhusiano yetu na Tanzania pia na nchi zingine za East Africa, kwa sisi kuhifadhi sana mambo ya wanyama na haswa kwa sababu ya kuhifadhi Mara River na pia wanyama ambao wanaitwa wildebeest. Unajua hiyo migration ni maajabu ya dunia ya 8, na huwa tunasherekea kila mwaka. Tunasherekea Tanzania hii mwaka, alafu hiyo mwaka ingine inasherekewa Kenya. Imekuwa hivyo, na hii mwaka kwa sababu ya corona ndio tumeamua kila nchi isherekee kwake.
Hawa ni wanyama ambao wameunganisha mataifa haya mawili. Je, kuna umuhimu wowote katika uchumi wa taifa?
Yes, kwa sababu unajua kuwa maajabu ya ulimwengu wa 8 huwa tunapokea watalii kutoka kila pembe ya ulimwengu, haswa wakati ambao kuna migration ya hao wanyama ambao inafanyika kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11. Kwa saa hizi bado inaendelea, na ndio sababu hiyo siku ya tarehe 15 kwa kila mwezi wa Septemba tuliweka ili tuweze kusherekea.
Hivi karibuni kulikuwa na video kupitia mtandao wa kijamii imesambaa ikionyesha nyumbu wanazuiwa kuvuka. Kama mmoja wa watunga sheria na upo katika maeneo hayo katika kaunti ya Narok, mmechukua hatua ipi ama mnazungumziaje tukio hilo?
Na ndio sababu tulitenga hiyo siku kama kaunti ya Narok na kama viongozi ambao wanatoka kaunti ya Narok na pia uhusiano yetu na Tanzania na East Africa kwa jumla, kwa sababu unajua hii hata fedha zinatoka kutoka East African Community, kitengo ambao inaitwa Lake Victoria Basin Commission. Kwa hivyo wakati ambao tuliona hii video, tulikaa kama viongozi wa Narok tukasema lazima tuangalie hiyo kambi iweze kuhamishwa kwenda kwingine ili ipatie nyumbu njia yao ambao wamekuwa wakipitia. Although ukiangalia ni wildebeest ndio kidogo walitoka kwa ile njia yao ya kawaida wakaenda kupitia ndani ya kambi, lakini kambi haiko mbali na ile njia ya kawaida ya migration. Kwa hivyo kama viongozi wa Narok, governor pia wa Narok ametoa sauti yake na amesema ya kwamba hiyo kambi iangaliwe venye mikakati ya kuwahamisha kutoka hapo kuwapatia pale pengine ambao wataweza jenga.
Ni David Ole Sankok kama alivyozungumza nami awali.
Yemen ni taifa ambalo limeathirika vibaya na vita vya wenyewe kwa wenyewe na kusababisha madhara makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya ambayo imeumizwa zaidi kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, hali iliyosababisha hospitali moja nchini humo kusalia na daktari mmoja tu baada ya wengine kukimbia. Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Mji wa Aden nchini Yemen wenye wakazi zaidi ya milioni 1 umejikuta ukiwa na hospitali moja tu inayofanya kazi wakati virusi vya korona vilipopamba moto nchini humo. Hofu ya ugonjwa huo na kutokuwa na vifaa vyovyote vya kujilinda na korona kulisababisha madaktari kuukimbia mji huo karibu miezi 6 sasa tangu virusi vya korona vilipoingia nchini Yemen. Baba wa Abdul Karim Ali ni mmoja walioambukizwa.
بحيث انه بعدين لما شفت الوالد بدا يتعب عليه،
Nilihisi kwamba ni ugonjwa wa mafua ya kawaida, nikaamua kumpeleka hospitali. Huko walimfanyia x-ray na kuniambia baba yangu amepata maambukizi kwenye kifua chake na anahitaji uangalizi maalum.
فقلت له خلاص أنا ممكن تأمن هنا في المستشفى، ما عندي مشكلة، فادخله في عناية مركزه.
Lakini hata hivyo, daktari akaniambia hawezi kubaki hapo hospitalini, inabidi aondoke kwa sababu mgonjwa wa hali hiyo haruhusiwi kulazwa, kwani anaweza kuwa na virusi vya korona.
رفض الطبيب، المستشفى الرياده رفضت، قالت نحن لا نقبل اي حاله من هذه الحالات، نحن عندنا ممكن نواجه مرض كورونا.
Hali hii ilimfanya Abdul Karim kutafuta hospitali nyingine ili baba yake aweze kupata matibabu. Madaktari karibu wote waliukimbia mji huu wa Aden na hospitali kufungwa, isipokuwa sehemu moja tu. Dr. Zoha ni daktari pekee aliyeamua kujitoa mhanga kuweza kusaidia kupambana na virusi hivi. Nikimnukuu Dr. Zoha,
استدعيني، تعالي الدكتورة، تعالي اخرجي ضروري.
alituambia baba yake anakufa, hivyo tumsaidie kumpokea.
قالت لي إيش في؟ أبوي بيموت ادخلوه.
Lakini nikamwambia hakuna vitanda na wala hakuna oksijeni.
قلت لها ما عنديش أسرة،
Lakini alizidi kupiga kelele, baba yangu anakufa, daktari nisaidie.
أبي بيموت يا دكتورة، قلت لها مش بيدي حاجة، كيف أعمل؟
Basi sikuwa na chochote cha kuweza kufanya ila kumpokea mgonjwa huyo na kumwekea kivuta hewa usoni.
أقول لك ما فيش يعني، حتى دخلت بين ودي أبوي. فكان مني ليني أدخله وأركب له الأكسجين العادي.
Lakini hata hivyo, baada ya dakika 15 baba yake Abdul Karim Ali alifariki. Serikali ya Yemen haikujiandaa na mlipuko wa janga hili. Imekuwa ikijikita zaidi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Miaka 6 ya mapambano dhidi ya waasi wa Houthi kaskazini mwa nchi hiyo na pia kundi lingine la wapiganaji kwa kiasi kikubwa pia imechangia wakazi wa nchi hiyo kuwa na hofu ya vita na magonjwa. Lakini hata hivyo, shirika la kimataifa la madaktari wasio na mipaka baadaye walifanikiwa kudhibiti hali hii na kuchukua nafasi ya serikali kutoa huduma kwa wagonjwa wa korona.
Taarifa yake Halima Nyanza. Na moja kwa moja, oh yes, David Nkia, karibu viwanjani.
Oh yes.
Oh yes.
Asante sana Leonard Mubali, nitakuuliza swali baadaye, jiandae. Ligi Kuu England imeendelea tena usiku wa kuamkia leo kwa michezo miwili kabambe.
Uliza.
Sheffield United ikikubali kichapo cha 2-0 kutoka kwa Wolves, huku Brighton kichapo 3-1 na Chelsea ambayo iliweka rekodi ya kusajili msimu huu. Leo kutakuwa na michezo lukuki ya kombe la Carabao. Klabu ya soka ya PSG imesema itamlinda na kumtetea mshambuliaji wake machachari Neymar ambaye alilalamika kufanyiwa ubaguzi wa rangi na mlinzi wa Marseille Alvaro Gonzalez. Neymar alikuwa miongoni mwa wachezaji watano waliolimwa kadi nyekundu katika mchezo wa Jumapili kati ya PSG dhidi ya Marseille baada ya kusema kwamba mlinzi huyo amemtamkia maneno yaliyoashiria ubaguzi wa rangi. Katika ukurasa wake wa Twitter, Neymar ametaka chama cha soka cha Ufaransa kutizama tukio hilo kwa umakini. Hata hivyo, Marseille inasema kwamba Gonzalez kamwe sio mbaguzi. Wakuu wa Formula 1 wanaangalia iwapo dereva machachari Mwingereza Lewis Hamilton alivunja sheria za mchezo huo alipovaa tisheti yenye maandishi yaliyokuwa yakipinga uonevu wa polisi. Msemaji wa shirikisho hilo amesema kwamba swala hilo limeanzia kujadiliwa na kwa kina na huenda Hamilton akalimwa faini kali. T-shirt ya Hamilton ilisomeka kwamba polisi aliyemuua Breonna Taylor akamatwe, mwanamke aliyepigwa risasi 9 na polisi huko Marekani mwezi Machi. Chama hicho kimesema kwamba akijihusishi na masuala ya siasa na hivyo huenda Hamilton amekiuka kanuni za mchezo huo. Kwingineko basi, nyota wa Barcelona Mabaka Batha Lionel Messi ameingia katika orodha ya wachezaji anayelipwa zaidi duniani kwa mwaka 2020, hii ikiwa ni kwa mujibu wa jarida la Forbes. Messi ameweka kibiondoni dola milioni 126 mobali, usiniangalie, kwa mwaka huu, hasimu wake mkubwa Mreno Cristiano Ronaldo akifuatia namba 2 kwa kuingiza dola milioni 117 kwa mwaka pale Juventus, huku Neymar akishinda nafasi ya tatu na Kylian Mbappe wa PSG akiwa nafasi ya 4 wakiweka fedha lukuki kibindoni. Michezo inalipa mubali, sijui mwenzangu naingiza kiasi gani kwa mwaka.
Na kwa nini unazungumza mambo ya masalio asubuhi?
Pesa ni pesa mzee, unazungumza na Mchaga hapa.
Oh yes.
Tukienda Enda kwenye tetesi za soka kwa ufupi kabisa Mubali.
Naam.
Manchester United itapaswa kulipa kiasi cha paundi milioni 14.5 ikiwa inataka kumsajili winga wa Madrid Gareth Bale. Ni hayo tu kwenye michezo. Kwa heri.
Okay, kwa heri ya kuonana. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi, Marekani imezuia uingizwaji wa bidhaa mbalimbali kutoka jimbo la Xinjiang nchini China. Sherehe za siku ya kuhifadhi mto Mara zinafanyika hii leo katika kaunti ya Narok na Bomet nchini Kenya. Na wagombea wa vyama vya kisiasa visiwani Zanzibar waendelea kunadi sera zao, huku raia wakidai wanataka kusikia sera zenye uhalisia zinazotekelezeka. Hii ni BBC. Swadakta, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Amka na BBC. Imetimu saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Tusonge mbele sasa. Wafungwa wapatao 34 wakiwemo watu waliohukumiwa mauaji na ubakaji wametoroka kutoka gereza moja katika mji wa Kamituga katika mkoa wa Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Maafisa wa serikali nchini humo wanasema tayari uchunguzi umeanzishwa ili kubaini njia waliotumia wafungwa hao kutoroka. Kutoka Goma, mwandishi wa BBC Byobe Malenga na taarifa zaidi.
Kulingana na mkurugenzi wa gereza hilo Bwana Ntege Muranzi Richard, ambaye hakutaka kurekodiwa na BBC, amesema kuwa tukio hilo lilifanyika mida jioni na usiku wa manane, wakati polisi na wanajeshi waliokuwa wakihusika na ulinzi walikuwa hawapo kwenye vituo vyao vya doria. 34 kati ya 71 ndio walifanikiwa kutoroka na walitoka kwa kuvunja mlango wa mbao. Miongoni mwao mko wanaume 20 na wameshafikishwa mbele ya mahakama na kuhukumiwa na korti, ambapo wawili walihukumiwa kwa mauaji na 18 kwa ubakaji. Ilani ya utafutaji imeshatolewa kuwapata, lakini hadi sasa hakuna mfungwa hata mmoja ambaye ameshakamatwa. Mfumo wa wafungwa kutoroka jela hapa mchini hutokea mara kwa mara. Magereza kujaa wafungwa kupita kiasi na hali duni ya maisha kwa wafungwa ni mojawapo ya mambo yanayochochea kuwepo na visa vya wafungwa kutoroka jela. Mwaka wa 2018 wafungwa wengine 54 walikimbia katika gereza hilo hilo la Kamituga lililopo kwenye umbali wa kilomita 170 kusini magharibi mwa mji wa Bukavu.
Ni taarifa yake Byobe Malenga. Tuelekee sasa visiwani Zanzibar, ambapo baadhi ya Wazanzibari wanataka kuona vyama vya siasa vikinadi sera za kiuchumi zenye uhalisia kwa mwananchi wa kawaida. Haya yanajiri wakati tayari wagombea wa vyama vya kisiasa visiwani humo wakiwa wameanza kunadi sera zao, huku baadhi wakiahidi kuleta ajira kwa vijana. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Unguja na taarifa zaidi.
Kampeni za uchaguzi mkuu zinaendelea visiwani Zanzibar, ambapo wagombea kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa wanapambana kunadi sera zao. Sera za CCM na ACT Wazalendo ambavyo vinaonekana kuwa na ushawishi mkubwa visiwani humo zimejikita zaidi katika kuzalisha ajira na kuboresha uchumi. Hussein Mwinyi ambaye anapeperusha bendera ya chama tawala CCM alianza kwa kunadi kile anachokiita uchumi wa bluu.
Tutaendeleza kukuza kwa kasi uchumi tukiweka mkazo maalumu kwenye uchumi wa bluu. Ndugu zangu, visiwa hivi vina kila sababu ya kunufaika na bahari tuliyokuwa nayo. Kipekee tutaongeza nguvu katika kukuza utalii katika nchi yetu. Usibaki kuwa ni utalii wa yake, bali tukuze wigo uwe utalii wa mambo mengine kama vile utalii wa mikutano, utalii wa michezo, utalii wa maeneo ya historia na kadhalika.
Naye Maalim Seif Hamad Sharif kutoka ACT Wazalendo alikuwa na mtizamo tofauti.
Zanzibar uchumi wetu ni wa huduma, service economy. Haiwezekani kabisa uchumi ambao na resources ukawa sawa sawa na uchumi ambao unapiga mbezani kwenye mambo ya huduma. Kwa hivyo lazima tupate uhuru wetu, na tutaudai uhuru wetu kwa kufanya monetary and fiscal policies kwa Zanzibar, kwa manufaa ya Zanzibar, ili tuweze kutumia rasilimali zetu, kutumia vipaji vya watu wetu kwa maendeleo ya Zanzibar yetu.
Masuala yanayoonekana kuwagusa wananchi zaidi ni yale ya kiuchumi, ambapo baadhi wamesema wangependa kuona serikali ijayo inajikita katika kutengeneza ajira kwa Wazanzibari. Hawa ni baadhi yao.
Jina langu Ismail Mohamed Musa Chileo. Kwa hali ya saizi wanasiasa wanakuwa wengi ni propaganda. Mwendelezo uliokuwepo sasa hivi ni mwendelezo mzuri kwa uchumi. Hapa hapa tuendeleze na mambo mengine yatafuata.
Jina langu ni Ali Muhammad. Bado sijaridhika nazo kwa sababu ya mtazamo na mtazamo mkubwa ambao uliotokea miaka 5 iliyopita. Wako baadhi ya viongozi wa siasa walituambia wataleta Dubai ya Afrika, na leo tumemaliza muda, Dubai ya Afrika hatujaiona.
Baada ya uzinduzi wa mjini Unguja, vyama hivi hivi sasa vinaelekea visiwani Pemba, ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikionekana kama ngome ya upinzani.
Ni taarifa yake Abubakar Famau. Na msikilizaji, unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa Facebook, kupitia pia ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Lawena Nsonda Makongo Roschunya unasema wanasiasa jitahidini kunadi sera zinazotekelezeka, kwani wananchi wanafuatilia. Na Maluta Ngalama unasema Marekani na China, hebu muwe na mazungumzo kutokuleta tofauti. Na sasa moja kwa moja kwa taarifa hiyo ya Abubakar Famau, tunakwenda katika gumzo asubuhi ya leo, ambapo tunakwenda kuangazia mambo muhimu ambayo yanapaswa kuguswa ama kugusiwa na wagombea katika kulenga ama kukuza sekta ya uchumi visiwani Zanzibar. Na kujadili kwa kina kwa njia ya simu naungana na Dr. Abdullah Makame ambaye yeye pamoja na kuwa ni mwanasiasa na mbunge wa Afrika Mashariki pia ni mchumi. Karibu sana Dr. Abdullah.
Asante sana.
Lakini pia naungana na Dr. Ali Usi, yeye huyu ni mhadhiri na mtafiti. Karibu sana Dr. Ali.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, twende moja kwa moja katika gumzo. Nianze nawe Dr. Makame. Hadi sasa kampeni zimekwisha kuanza kutimua vumbi, tunaona ni kwa kiasi gani sera za uchumi zinanadiwa na wagombea wa urais?
Kimsingi wote wananadi sera za uchumi na wanatambua fika kwamba kwa sasa tuna jeshi la vijana ambao wanahitaji ajira, na katika kukidhi mahitaji yao ni lazima tuweze kukuza uchumi wetu ili kuweza kutoa ajira na kusababisha watu waweze kujiajiri vile vile.
Naam.
Sasa tofauti kubwa iliyopo ni kwamba Dr. Mwinyi anatumia uzoefu wake wa uongozi katika serikali ya muungano, huku akinadi kwamba anaelewa mfumo wa muungano na anaelewa kwenye matatizo, ambapo akipata rungu lile sasa la kuongoza jamhuri ya serikali ya mapinduzi Zanzibar, atatumia ushawishi wake kuweza kushawishi sera, mabadiliko ya sera na utaratibu wa utendaji ili kuweza kunufaisha Zanzibar katika hali ya iliyopo ndani ya muungano. Lakini kwa upande mwingine, yeye Maalim Seif Sharif Hamad, yeye anazungumzia swala la Zanzibar kujitenga, Zanzibar kuwa na yani kama vile ni kisiwa katika muungano.
Kinachojitegemea.
Sasa kimsingi ni kwamba katika kufikia lengo hilo ina ukakasi fulani katika utekelezaji wake ndani ya muungano. Anaonekana kama vile lengo lake sio kuimarisha muungano, lakini ni kuudhoofisha.
Naam. Naam, tutaendelea hapo Dr.
Sasa
Abdullah. Nije kwako mhadhiri Dr. Ali Usi, wewe pia ni mtafiti. Ukiangalia kwa ufuatiliaji wako sera zinazotolewa na utafiti wako kuangalia fursa za uchumi wa Zanzibar, unalinganisha vipi vitu viwili hivi?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kimsingi vyama vyote viwili vimezingatia
Naam.
mazingira ambayo yapo katika kujenga hoja, na kama unaofahamu ndugu mtangazaji ni kwamba unapo zungumza suala la kuimarisha uchumi ni kwamba yawepo mazingira wezeshi ili kuweza kutekeleza kile ambacho umekitarajia. Sasa ukiangalia katika mazingira mawili haya utakuta kwamba tunahitaji kwanza amani na utulivu, lakini pia kuweka matarajio na malengo kuangalia tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Sasa kama ambavyo mwenzangu alitangulia kuzungumza awali, ukiangalia namna ambavyo kila mmoja anajaribu kuzungumza mazingira haya wezeshi, Upande wa ACT Wazalendo wanazungumza namna ya zaidi ya kuchochea machafuko kuliko kutengeneza amani ambayo italeta mazingira mazuri ya ustawishaji wa
Naam, labda hilo tukiendelea hapo Dokta, kwa utafiti, tukijikita zaidi katika hii swala la uchumi zaidi, unadhani au ukiachilia mbali kutafiti matokeo hayo ambayo bado ni kitu cha kufikirika, Zanzibar na fursa zake na sera zinazonadiwa zinaweza kutekelezeka?
Kimsingi kuna tofauti kubwa katika mazingira ya utekelezaji kama ambavyo nimezungumza, kwa sababu ukiangalia maelezo yale ya ufunguzi kupitia hotuba ambazo zimetolewa utakuta kwamba ni sawa, kila mmoja amejaribu kuangalia na kuainisha fursa ambazo zipo za kiuchumi, lakini vipi tutazitumia fursa zile katika kufikia lengo. Ukiangalia kwa mfano, kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tumejaribu kuweka matarajio kwamba kwa mfano tukisema tunazungumza mazingira ya kiuchumi ya Zanzibar, tunatengeneza ajira 300,000 za vijana, ni matarajio.
Naam. Naam.
Na ukiangalia upande wa ACT inazungumzwa tu kwa ujumla kwamba tunatengeneza ajira, lakini katika mazingira yetu inakuwa ngumu kuweza kujua katika mazingira.
Naam. Naam, tutaangalia.
Lakini la pili,
Tunajua kuna wagombea 17, vyama bado ni vingi na ni tathmini ya ulinganifu wa vyama viwili. Dr. Abdullah, umesikia mwenzangu Abubakar Famau alizungumza na baadhi ya raia wa Zanzibar, wanasema wanachotaka wao ni sera zile ambazo zitawaletea mabadiliko. Ukitathmini sera zinazonadiwa, je, zinaweza kuwa na matokeo makubwa na raia wakasema marhaba?
Kimsingi sera ambazo zinalenga kuboresha maisha ni sera ambazo zinaonekana zitaleta mabadiliko. Sera ambazo zinalenga kufuta tofauti ama za kikanda ama za kimaeneo ama mtu anatoka Unguja, anatoka Pemba, ni sera ambazo zinaonekana kwamba zinataka kuwajengea Wazanzibari umoja na kuondosha zile tofauti ambazo ni ndogo ndogo ambazo tulitakiwa tuwe tushaachana nazo, kwa sababu mapinduzi ya Zanzibar ya 1964 yayo yalilenga kuondosha hizo tofauti na kutufanya sisi tuwe wamoja tuweze kuendea maendeleo.
Naam.
Sasa tunaona kama mtu ambaye au kiongozi ambaye anatuambia sisi tunatakiwa tuwe na umoja, tunatakiwa kwa pamoja sasa kama Wazanzibari tuweze kuendea malengo ya kukuza uchumi wetu ili tuweze kutengeneza ajira kwetu, na katika hizo ajira anapambanua kwamba bwana, katika ajira hizi tunataka tuende zetu kwenye eneo la uvuvi katika bahari ndogo na bahari kuu, tuende zetu kwenye utalii, tuende kwenye kilimo, hali mradi katika maeneo mbalimbali anapambanua, ana maono yake.
Naam. Naam.
Sasa hayo ndo mambo ambayo sisi tunategemea kwamba yanaweza yakatusaidia, na kubwa zaidi.
Naam, Dr. Abdullah, ukisalia hapo katika mambo ambayo yanaweza kutusaidia ama kutekelezeka, nirejee kwako Dr. Ali Ussi. Wewe ni mtafiti pia. Ukiangalia Zanzibar imekuwa na fursa nyingi za kiuchumi na karafuu pamoja na utalii kwa miaka mingi ndizo fursa za kiuchumi zinazobainika wazi. Nini ambacho unadhani kinaweza kikawa fursa nyingine kwa utafiti wako?
asante ndugu mtangazaji. Ukiangalia katika mazingira ambayo tunakwenda sasa ni kwamba tuna wajibu wa kuibua sekta mpya za kiuchumi ili kuweza kupambana na kasi ya uhitaji katika maisha. Sasa ukiangalia katika mazingira ambayo tunayo kwa sasa, tunahitaji kuwekeza zaidi katika mafuta na gesi, lakini pia tuna fursa ya uchumi wa bluu katika mazingira yetu ambayo tunayo, pamoja na sekta ya ufundi na uchumi wa kidijitali.
Naam. Yeah.
Kwa utakuta hizi ni fursa ambazo ni mpya kwa sasa, wengi tunazitarajia.
Asante sana Dr. Ali Ussi, naona muda unanivuta shati. Shukrani sana msikilizaji, nilikuwa naye Dr. Abdullah Makame pamoja na Dr. Ali Ussi. Asante kusikiliza Amka na BBC Jioni ni Dira ya Dunia. Kwa niaba ya Peter Mfalila fundi mitambo, David Nkya msimamizi, naitwa Leonard Mubali. Kwa heri.